Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Mama Dangote pamoja na mtoto wake pamoja na mwanamke ambaye Diamond anapaswa kumuoa na kumleta nyumbani. Unajua pale awali tuliweza kukuletea story wana Together siku za nyuma kuhusiana na mwanamke ambaye
Mwanamke Okay. Anatakiwa
anatakiwa kuolewa na Diamond.
Diamond ya.
Anatakiwa ajiandae kwa mambo yapi na anatakiwa ajiazari kwa mambo yapi?
Okay.
Tukasema kumheshimu Mama Diamond, kuwa karibu na Mama Diamond.
Ile familia nzima kwa ujumla.
Yaani unaweza sio hata na ile familia karibu, ila Mama Diamond kuwa naye karibu, mfanye ndo kila kitu kwako, umemshika Diamond.
Mheshimu, kuwa naye karibu. Alafu na Diamond pia aliweza kipindi kile tulisema tuliweza kuelezea kwa hiyo content, tukasema kwamba Diamond mwenyewe alisema kwamba mwanamke anayetaka kuwa naye kwanza awe na heshima, alafu awe na nyota. Umeona? Yaani awe na aheshimu ndugu zake alafu awe na nyota. Kwa hiyo unaweza kuwa na heshima huna nyota. Kumbe manake ukiwa huna nyota,
Hata kama umheshimu vipi mama mkwe,
hata kama una heshima mama, si unafanyaje mama, sifanyeni kila kitu kwa unamheshimu, lakini jamaa kawa na chalala show apati tena. Kuna hatari ya kurudi nyumbani kwenu na huko ukamwambia bana, mimi bana nyota kwa Monde sijaendana.
lakini vile vile asiwe mtu wa kujibizana mitandaoni.
Awe mtu mkimya. Lakini wanabadilika.
Akijibizana tu kosa la jinai. Lakini sasa ataweza kweli mapambano ya kina Karima Story kuona wanamtukana yeye amenyamaza?
Yaani labda awe mzungu labda. Unajua kama Sala asijue, kwa mfano kama Sala angekuwa anajua Kiswahili pure, watu wangekuwa wanamwandama wanamwambia yani kila kitu nini.
Asijue Kiswahili.
Lakini kwa sababu yeye Kiingereza kwanza sio vizuri sana, Kiswahili ndo hawezi. Kwa hiyo ilikuwa hata watu wakwenda kule, sasa tunamwambia nini, umbea gani tutamwambia yule hajui hata Kiswahili. Kwa hiyo anaweza kukaa kimya, lakini kusema kwamba eti asiwe na account ya Insta haiwezekani. Madada kweli asifu tutampata mjanja mjanja kweli hana account ya Insta. Wapo.
Mka Alikiba alikuwaga hana.
Kina sivi tena Insta sivi ni wa moto, je, yuko active? Haya, unajua mimi hadi nakuwa yani mke wa Alikiba sivi anaposti sana sana.
Wakati sina alikuwa anasema kwamba
Alikuwa kwamba sio mtu wa mtandao, hana account Instagram, hana nini, lakini sasa hivi ameshapata la ya Insta.
vipi Msizwa?
Msizwa yeye alikuwa yani yeye kwamba mke wake anadhibitisha mpaka sasa kwamba alikuwa akitaka kupiga picha tu hivi yeye anakaa pembeni.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi yuko moto. Kuna la ya Instagram, yani kuna la ambao kuna madada wengine mpaka wanajisahau. Mtu anakuwa yuko busy Insta, yuko busy ni huku kila page mpaka anaunguza mboga, unapigwa na mume wako.
anaunguza mboga, pigwa mabanzi
Kwa hiyo Insta bana ni ya wote.
ni wote. Sasa unaambiwa kwamba Mama Diamond mwanamke ambaye yeye anamhitaji mtoto wake aweze kumwoa.
Mm.
Anasema kwamba awe ni mwanamke ambaye anajua dini, anapenda dini, mtu wa dini, lakini vile vile awe ni mwanamke mwenye heshima, apende familia, apende familia yote na ampende mtoto wake.
Okay. Mtu wa dini. Okay.
Hicho tu ndo kitu ambacho awe anajua dini, mtu na heshima yake. Basi ndo vitu vikubwa, heshima na dini.
Vitu vikubwa na dini.
Lakini sasa akasema, akaulizwa kwamba vipi bwana Diamond labda alishaga kuonesha mwanamke yoyote? Akasema hapana, hajawahi kunionyesha mwanamke yeyote na sijui kama na mwanamke.
Hajanionyesha.
Na sasa hivi sitaki kuwa na mwanamke wake yoyote yule ambaye ipo naye mpaka aoe.
Mpaka aoe. Kwa hataki kuwa karibu na mwanamke
Labda akisikia labda Diamond yupo na mahusiano na Mama Masi, Mama Diamond anakuwa naye karibu.
na yeye anakuwa naye karibu.
Mama Diamond yupo na mahusiano na Patricia, anakuwa naye karibu nao mpaka amuoe.
Naye karibu. Amuoe, anakuwa rafiki yake.
Ndio huyo sasa anakuwa rafiki yake, anamsogeza karibu, wanaanza kupiga story na nini.
Wanaanza kupiga story, wana share. Lakini sio kwamba hawa ambao sio rasmi. Alafu eti awe naye eti kwa sababu amesikia Diamond bwana amepata mtoto mmoja kutoka Kenya. Awe naye karibu tena, niambie mkwe, au mwisho wa siku anapigana chini. Mama anakuja kuonekana, mama huyu yani mama hata eneo haeleweki tu yani kama kijana wake. Kumbe yeye hataki hizo mambo sasa hivi, anataka mpaka itakapofikia hatua Diamond kaweka mvalisha kama ni wapo kwenye ushungi, mtoto ameshaingia ndani, huyo ndo mama atakuwa naye karibu.
Karibu.
Kikubwa awe na heshima na mtu awe na dini.
Na kujua dini.
Unajua dini ndio kitu kikubwa sana.
Unajua, yeah. Ukijua dini maana yake wewe una heshima moja kwa moja.
Yani sio kwamba unaweza kuwa na heshima kwa moja kwa moja. Kuna watu waumini wazuri lakini heshima ni changamoto. Lakini dini huwa ni kama tuseme kwamba ni ukifundishwa dini unakataza yale mambo maovu. Kwa kama unajua dini, unajua kwamba kuna hiki na hiki ni kibaya, Kwa maana yake utakuwa na hofu ya vitu vingine kuvifanya, kwamba uheshimu wazazi. Kwa mfano kama Wakristo na uheshimu baba na mama uweze kuishi maisha marefu. Kwa maana yake ukiwa na zile hofu za kwamba usipomheshimu, hizi ni amri za Mungu, usipomheshimu wazazi, maana yake wewe utakuwa hivi na hivi, utakuwa umeenda kinyume. Kwa hiyo unajikuta dini inakufundisha na kuzuia baadhi ya vitu vingine kuvifanya ukiwa na hofu ya Mungu.
Nakubali.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana Mama Dangote anakimbilia awe na hofu ya Mungu, awe anajua dini. Watu wengi sana, sio yeye tu Mama Dangote. Nahisi hata wanaume wengi, wanawake wengi huwa wanataka mwanaume, hata Tanasha aweza kuuliza kwamba mwanaume gani ambao unamtaka sasa hivi uwe naye mwenye hofu ya Mungu.
Mwenye hofu ya Mungu.
Mtu ambaye, yani maana yake ile ndio kitu
Lakini sasa kutupata sisi wenye hofu ya Mungu asivi ni mtihani.
hadi utangaze kama nafasi za kazi za katokea, lakini ukisema tu hivi hivi eti nitampata, utakutana naye, utanikuta mimi najifanya naimba mapambio ya Mungu, naimba nini?
Unajua zamani sawa, yani watu tulikuwa ile kipindi tunasoma soma pale, ukiona kademu kakali alafu na ka mtu sana ka Mungu sana, unasema sasa hapa inabidi kupretend hapa.
Okay. Na wewe unaanza unajifanya muumini.
Yani unasema Bwana Yesu au asalamu alaikum, yani hivyo, au sio?
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Unajifanya mtu wa Mungu.
Bwana vipi bwana, leo tunaenda kuswali bwana, au leo vipi bwana, tunaenda kusali. Vipi bwana, bwana Mwenyezi Mungu apendi hivi, Mwenyezi Mungu apendi hivi. Una act kama wiki.
Yaani wewe unajifanya ndo zaidi ya yeye. Hata ukisoma katika kitabu cha Mathayo, alikuwa anaeleza kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, yaani unajifanya uko deep, yaani kwenye dini unasema jamaa yuko mzuri, sawa sawa, sawa sawa. Kwa hiyo unatakiwa ukumbuke Mungu anatuambia, Mungu anatukumbusha kwamba tumkumbuke yeye ingali tu vijana wadogo, maana katika wakati huu yaani unatafuta njia ya kuweza kutoboa uwe naye.
Kumbe popote hapo popote utafuta ya kumpata.
Ukishakuwa naye, kwa tunaenda kanisani, wapi? Wapi? Wataweza wapi? Kwa hiyo inakuwa kwa hiyo inakuwa kasa wewe kweli si uko umekuwaje?
Bijinana nazi
Pepo gani amekuingia usali? Mimi ilikuwa ni basi tu.
anazania ni pepo, kumbe hamna.
Kumbe wewe ndio ulikuwa pepo. Yaani wewe ndio pepo mwenyewe. Kwa sababu umeenda kumharibu mtoto wa watu, umeingiwa na mapepo, kumbe wewe ndio pepo mwenyewe.
Kama anajua kwamba wewe umeingia
Wewe umekwenda kumharibia mtoto wa watu, umemuingia mtoto wa watu. Wewe unakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo kumpata mwanamke au mwanaume mwenye hofu ya Mungu ndo ni kitu kizuri sana, kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye anaogopa kwamba ukinywa vileo, ukinywa pombe ni dhambi, kwa mimi nisinywe.
dhambi.
Kuna mwingine yani hajui zile hofu za Mungu kwamba yeye vipi ya tunaenda kupaa wapi, tunaenda kwa mapati, tukanywe nini? Sasa vile inakuwa sio ushikaji, inakuwa mtu anakuja amelewa anatukana, inakuwa si, unakuwa Mungu haupo tena, hata familia zikabarikiwa.
Nakubali
Mungu anakuwa mbali na nyie. Kwa Mama Dangote anamtaka mtoto ambaye anajua dini, anaheshimu, anamheshimu Esma, anaheshimu akina Taraji, anamheshimu Mama Dangote, Uncle Shamte wote.
kweli kabisa. Anajua dini, anapenda dini, anaheshima pia,
Anakuwa wote, yani si ndugu.
hata kina Taraji.
Sasa kikazaliwa kwa Taraji, si mama yake tayari ameshakusana naye. Yaani ukisha maana yake, yani mtoto silipendi, mama yake atajisikiaje? Kwani aka watoto kafupi kama baba yake, yani atajisikiaje Esma? Yaani anadharau mke wa Diamond eh? Ananiambia mtoto wangu eti mfupi kama babake. Kumbe kweli ni mfupi kama babake. Sasa kwa sifa yake hiyo, kwa inakuwa ni kesi sasa. Kwa maana yake inabidi uheshimu wote, maana heshimu mdogo na mkubwa, ndo utakuwa fresh.
Mdogo na mkubwa.
Sasa ukiwa wengine unawachukulia poa, watakuwa ovyo sana.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.